Ukitafsiri aya hii peke yake utaiona misingi mikuu ya hii da'wa, lakini nitashika michache tu alafu niende kwenye aya nyingine. Inatuonyesha aya hii kwamba da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mabniyatun ala alwuduh, ni dawa iliyojengwa juu ya msingi wa uwazi, uwazi ambao unampelekea mtu afahamu kila kitu kinachofungamana na yale yaliyo wajibu juu yake kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, na ile haki ya Allah kwake yeye, yale ambayo wewe watakiwa umtekelezee Allah na malipo utakayoyapata kutoka kwa Allah kwa hayo uliyoyafanya na namna ya kuyatekeleza hayo, bali udhuh wa sheria zake. Ndio maana akasema qul hadhihi sabili, ni kitu chenye kufahamika, kiko wazi, chatakiwa kitangazwe, kifahamike na watu wote. Kwa hiyo dawa imejengwa katika misingi ya uwazi, haikujengwa katika misingi ya usiri na vificho, kwamba kuna mambo hayo ni ya watu fulani tu, wengine hawapaswi kujua. Kwenye Uislamu hakuna jambo hilo. Lakini jambo jingine katika mambo ya msingi kabisa ni kwamba kumbe dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufana kwake, kunoga kwake, kusimama kwake imara ni lazima ijengwe juu ya msingi wa ilmu, alilmu ash-shar'i. Kwa dawa hii haipelekwi kiujinga. Moja katika agenda zake kubwa kabisa ni elimu. Inatoa nafasi kubwa katika uenezaji wa ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuipa kipaumbele, kwa sababu ndiyo dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa elimu ndio hupatikana uhai wa Uislamu. Na mahali patapimwa kwamba watu Uislamu umeendelea au Uislamu umerudi nyuma, Uislamu uko hai au Uislamu umekufa, kwa elimu na ujinga. Ikiwa jamii hiyo imegubikwa na ujinga, hata kama ikiwa wanaonekana wako wengi, wana vipato, wana hiki, wana kile, lakini ujinga ndio umewafunika, hapo Uislamu umekufa. Na mahali ambapo elimu imetawala, basi hapo Uislamu uko hai. Kwa hiyo miongoni mwa misingi imara ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupatilizwa ilmu, nashru alilmi, alilmu as-sahih, alilmu an-nafi'. Haya ndio tunayapata katika aya hii. Mengi hapo nimesema, lakini nimesema nitagusia mambo matatu katika misingi imara na madhubuti iliyojengwa kwenye aya hii. Pia vile vile ni albaraatu min ashirki wa ahli, ni mtu kujitenga na kujipambanua na shirki na watu wake na walio mfano wa hao washirikina na mambo yaliyo mfano wa hiyo shirki. Miongoni mwa yaliyo mfano na shirki ni albid'a, miongoni mwa yaliyo mfano wa shirki ni alfisq walfujur, maasi na watu wake. Kwa hiyo ili dawa isimame sawa sawa, lazima msingi huu upatilizwe. Kwa hiyo miongoni mwa mambo au miongoni mwa hoja na dalili za kuwa dawa hii tunayoilingania ni dawa ya sawa sawa ni aya hii iliyomo ndani ya surati Yusuf, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Dawa hii tunayoilingania sisi, wito huu tunaowaita watu, ndio wito wa kale kabisa, ndio ulinganizi wa kale kuliko wito wowote.
Ndio maana ikaitwa dawa hii kama wanavyoita wasemaji kuwa ni dawa kongwe, kwa sababu ndiyo asili ya Uislamu. Dawa inayolingania kujinasibisha na kujiegemeza upande wa watangulizi wema kwa kufuata njia yao na kuchota maarifa yao na kusimama juu ya yale walioyasimamia wao. Dawa hii ni dawa kongwe, lakini pia ni dawa iliyobarikiwa, kwa sababu Qur'ani imehimiza watu wapite kwenye dawa hiyo.